Ambavyo nimekwambia kwamba tayari kuna timu ya vijana ambao wanaelekea nchini Kenya kutoka Fountain Gate Academy. Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na miongoni mwa walimu wao ambao wanakwenda na watoto, lakini pia ambao ndio wanawatrain kujua wanakwenda kufanya nini. Tujifunze tujue kama wanakokwenda wanatuletea ushindi au namna gani. Twende pamoja tuweze kujifunza. Bila shaka kuna mambo makubwa na mazuri ambayo mwalimu anayo. Mwalimu, habari za muda?
Nzuri, sijui za kwako.
Salama. Tungependa kujua majina yako na pengine pia wakatuambia nafasi yao katika timu.
Kwa majina naitwa Abdalla Amir Hafizi, ni mwalimu na ni coach wa Fountain Gate Sports Academy hapa Tabata.
Okay. Bila shaka tunaamini kwamba mna safari na bila shaka ni kweli.
Safari ipo ambayo tunaanza leo na tunatarajia Mwenyezi Mungu atujalie, tunamuomba Mungu tuweze kufika salama na tuweze kurejea salama.
Ya, mwingine anavyosikia mashindano nchini Kenya anaweza kufikiria labda kuna shule tu kule mmeiandaa mnakwenda kushindana. Labda ungetuambia kwa upana kidogo ni mashindano yanahusu nini?
Hawa mashindano ni ya Sports Academy zinatokea katika mataifa mbalimbali hususan hapa East Africa.
Okay.
Mashindano yanahusisha age categories mbalimbali, lakini kwa sisi hapa tumeenda na age categories mbili, tuna under 9 na under 11.
Okay.
Naam.
Na pengine labda ungetuambia namna gani ninyi mmejiandaa kwenda kukabiliana na Sports Academy nyingine ambazo zinatoka katika mataifa mengine ndani ya East Africa.
Tumejiandaa vya kutosha na nawaamini wachezaji wangu kwa kile ambacho tumekifanya kuanzia mazoezini, na imani na nawaamini kwamba tutaenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho kitawashangaza watu wengi.
Aha, okay. Labda pengine ungetuambia kwa ufupi, inawezekana mtu mwingine akasikia Sports Academy akawa haelewi nini kinaendelea hapo Fountain Gate Academy. Ni nafasi yako sasa kuweza kuelezea, pengine ukirudi kama kuna mwingine alikuwa hajui apate nafasi ya kuja kuona nini kinaendelea hapa. Karibu uweze kusema kidogo.
Na nataka kualika ndugu wazazi, walezi wote ambao watoto wao wana vipaji vya kucheza mpira waweze kuwaleta hapa Fountain Gate Sports Academy, kwa sababu hapa tuna age takriban 4, tuna under 17, under 14, under 15 na under 9. Kwa hiyo ni fursa kwao kuwaleta watoto wao ili waweze kujifunza mpira. Kuna namna ambayo sisi hapa tunawalea watoto katika ile misingi ambayo inavyopaswa iwe, kuanzia namna gani mtoto under 9 anatakiwa afanye mpaka mtoto under 17 anatakiwa afanye.
Ha, okay. Na pengine labda ungetuambia kwa ufupi namna gani ambavyo ninyi kama wewe binafsi lakini pia timu yako unaona kwamba mna uhakika kwamba mnavyoenda kule mnavyorudi huku basi itakuwa ni shangwe. Kuna mbinu zipi na mikakati ipi ambayo binafsi unaiona kwamba hii kwa jinsi nilivyojiandaa na uhakika ushindi ni wa kwetu?
Mbinu inakuwa ni siri baina ya timu husika, bali tu mimi niahidi kwamba tunaenda kule na tutawaangusha wana Fountain, tutahakikisha kwamba tutapambana mpaka mwisho. Kile ambacho tumekifanyia kwenye kiwanja cha mazoezi tuende tukaonyeshe uwanjani na tuweze kuibuka na ushindi.
Okay, mimi ni kushukuru, nadhani sina la ziada zaidi, nikutakia safari njema na bila shaka nikutakia ushindi mzuri kabisa. Unaporejea basi tutapata nafasi ya kuzungumza na wewe, kukuuliza kama ni kweli umekileta kile ambacho ulikifuata au umekiacha kule ukarudi mwenyewe. Asante sana na uwe na wakati mwema.
Asante sana, nawe pia.
Asante. Vivyo hivyo ndivyo tunapata nafasi ya kumaliza kuzungumza na coach wa timu hii ya vijana wetu hapa Fountain Gate Academy Sports Academy, na bila shaka tutaendelea kujuza mengi na mazuri yanayojiri hapa katika taasisi ya Fountain Gate Academy kuelekea safari nzuri ya kuelekea nchini Kenya. Kama hapo nimekwambia tangu mwanzo, mimi ni Emmanuel Egidius na karibu sana, hii ni FGA Media.